Nitashangaa leo kama hamtamtolea Mungu sadaka iliyonona, nitawashangaa. Leo hii tutamtolea Mungu, na kanuni za utoaji siku zote mama akipika anakuwa wa mwisho kula. Uongo?
Kweli.
Kweli?
Mpaka kesho wameshiba.
Mpaka washibe.
Washibe kama pengine unga mdogo
Inaweza kana leo akatoa zote na mimi nikamalizia tu za rangi.
Kwa unakula pengine mwiko unakomba komba Ndio.
Uongo jamani? Kwa hiyo leo jiandaeni hapa kumtolea Mungu. Nafikiri tumekuja hapa, toeni kwa moyo. Unajua usijilazimishe.
Hapana.
Usijilazimishe na wala usiwepo msukumo kwamba nitoe kumzidi fulani.
Hapana.
Toa kile ambacho Mungu amekubariki na kitabarikiwa, hata kikiwa kidogo. Kuna yule mwanamke alitoa kidogo lakini ndio alibarikiwa kuliko watu wote. Lakini alitoa chote alichokuwa nacho.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu.
Amina.
Kwa hiyo jamani, kwenye utoaji naomba tumjengee Mungu kanisa. Itakuwa alama daima. Na siku zote tukipita tukiona kanisa, nimeonyeshwa kanisa hili hapa, utajiona na wewe kumbe ni mmoja kati ya watu waliojenga hili kanisa. Utabarikiwa sana. Hili ndio kanisa la milioni 100. Na mimi naahidi kwamba itakapofika muda wangu, naona kuna kazi za kuendelea. Nitatoa, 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 nitatoa mpaka tuhakikishe kwamba kanisa linajengeka. Kuna watu huwa ni watoaji wakishirikishwa.
Amina.
Nitaendelea pia kuwashirikisha. Nimesikia mmeandaa kadi. Na mimi nitaenda kwa wale ambao kuna watu wanajua siri ya utoaji, kwamba ukitoa unabarikiwa. Kwa hiyo nitaendelea na wenyewe kuwashirikisha. Na mimi kwa kweli naomba niwapeni siri mojawapo ya kumtolea Mungu. Unapotoa, watolee watoto wako ili wabarikiwe.
Amina.
Mtolee mume wako au mkeo.
Amina.
Abarikiwe.
Amina.
Lakini uwe unaomba kwamba hii sadaka ninaitoa Mungu. Ninaomba, unaisemea kile ambacho unataka kufanyia.
Amina.
Na mimi leo nimekuja hapa, nina watoto hawa watatu. Nina mume huyu Msukuma.
mmoja. Amina. Ulienda mbali sana mpaka Mwanza.
Anatoka Mwanza.
Wewe uchezea.
Kwa hiyo mtoto wa kwanza ninamtolea mifuko 30 ya simenti.
Akina mama vigelegele havijasikika.
Mtoto wa pili ninamtolea mifuko 30 ya simenti.
Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Amen. Mtoto wa tatu mifuko 30 ya simenti.
Piga kelele.
Inakuwa mingapi hiyo?
90.
100 kasoro 10 basi.
Bado mama na baba sasa.
Anakuweka mpaka kwa mzuri.
Sasa jamani, mimi na mume wangu sasa mifuko 40. Mifuko mingapi hiyo?
130.
Na anasema hivi, nitaendelea kujenga hili kanisa. Nataka huo msingi huo zinyanyuke kuta kwanza.
Amina.
Zikishanyanyuka, kinachoendelea tutaenda hatua kwa hatua.
Tulilokuwa tukiabudia halikidhi mahitaji ya wakati huo, lakini maono yetu ya ujenzi hayakukamilika baada ya TANROADS kuweka X kwenye jengo kutokana na upanuzi wa hifadhi ya barabara. Hivyo tukaanza mkakati mpya wa ujenzi nyuma ya jengo hili, nyuma yetu huku ndo tulikoanza, tulinunua eneo huko na tukaanza ujenzi. Ujenzi huu ulifikia hatua ya msingi, tulisitisha kutokana na mipango mji kwamba jengo letu lilivyokaa halikidhi mahitaji ya mji mdogo.
Baada ya kufuata taratibu za wataalamu wa ardhi wa mji mdogo, ndipo walipopima eneo la uwanja wetu na kutuletea ramani ya jengo linavyotakiwa liwe na kupewa kibali cha kuanza ujenzi. Mama Dokta, kweli wewe ni mama. Nasema kweli wewe ni mama. Wewe ni mama. Tumeuona moyo wako.
Moyo wa upendo.
Hatutakusahau. Tutaendelea kukuombea na Bwana akuinue zaidi na Bwana akutumie zaidi.
Amina.
Asante sana.